Studioni mimi ni Ken Gachuhi.
Gashoi kwa tathmini hiyo. Mtazamaji, kumbuka ni kwamba mahakama imeamua kwamba wanafunzi hao wazuiliwe kwa siku 21 kinyume na siku 30 jinsi ambavyo upande wa mashtaka ulikuwa unaitaka mahakama kuwaruhusu. Kumbuka muda huu ni kuipa muda upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi kabla tena kurejelea mahakamani. Tusonge mbele. Serikali imesitisha mpango wa kuongeza kodi ya umeme ambao ulikuwa unahofiwa kwamba utaongeza gharama ya juu ya maisha. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi akitoa taarifa hiyo amesema uamuzi huo uliafikiwa ili kumkinga mwananchi wa kawaida ambaye tayari anakabiliwa na makali ya ongezeko la bei za mafuta nchini.
Following consultations within government and engagement with key stakeholders in the sector, the retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn. Now, this decision reflects the need to buttress a sustainable energy sector while protecting live households, businesses, and industries from possible cost escalation. It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs.
Nacho chama cha